Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye Dienacademy Highlights. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tutakuwa na kipindi muhimu sana ambacho cha leo kimebase kwenye maswali na comments tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa wadau wanaotufuatilia, lakini hasa hasa juzi nilikuwa nimeenda kufanya interview kwenda kwenye SNS Media ambapo niliona kuna maswali mengi sana alikuwa anakuja pale, elezea Pi, elezea PI Network, elezea PI Network, elezea PI Network, lakini Dienacademy ni ya watu wote ambao ni wakereketwa wa ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa linapokuja swala zima la sarafu digitali na teknolojia ya blockchain kwa ujumla. So tukaona kwa nini tusiwape kitu ambacho watu wanakirequest, na kama mnavyojua sisi hatuwezi kutoa kitu kabla hujafanya deep research about it. So tunapokuja kuongea tunaongea facts, not democracy. Kama mnavyojua biashara au logic za biashara mara nyingi huwaga ni facts and numbers. It's not about au facts and logics. It's not about democracy. If 1 plus 1 is 2, then there is no way you can start to democratize about that. Whether it's a single person saying it, but the logic is 1 plus 1 is equal to 2. So PI Network. PI Network, what is it exactly? Sasa talking about the PI Network ni project ya cryptocurrency ambayo ilianza mwaka 2019 na magraduates watatu kutoka Stanford University ambao ni Nico Kokkalis ambao wengi mnamjua zaidi, kuna Chengdiao Fan pamoja na Vincent McPhillip. Sasa what was the idea? Idea yao ilikuwa ni kutengeneza project ambayo inaweza kurahisisha upatikanaji wa sarafu digitali kwa watu wote, hata wale ambao hawana traditional setup za mining za cryptocurrencies. Wao ndo idea yao ilikuwa hivyo, na ukienda kusoma kwenye white paper yao utaona kabisa wamesema wao consensus mechanism ambao wanaitumia ni ya Stellar. Stellar ni blockchain ambayo ipo inaitwa Stellar Consensus Protocol SCP, ambayo ni project ipo inaitwa Stellar kabisa. So wao walichukua hiyo consensus mechanism wakaamua kuitumia wao katika kuijenga project yao ya PI Network. Sasa SCP ni nini? Stellar Consensus Protocol ni nini? Hii ni combination au tunasema ni hybrid combination ya consensus mechanism ambayo ni attribute ya blockchain karibu zote, inaitwa Byzantine Fault Tolerance pamoja na Federated Byzantine Association. Sasa hizi hapa zimekuwa zimeunganika kuweza kuleta hiyo SCP. Sasa ni vizuri pia mtu ukapata wasaa wa kujua Byzantine Fault Tolerance pamoja na hiyo FBA zinafanyaje kazi ili uweze kupata idea halisi. Actually, Stellar Consensus Protocol iko a bit different with the normal mining ya kutumia algorithmic equation solving. Huku iko zaidi kwenye kusolve consensus algorithm, kwamba kuna protocol na utaratibu ambao upo kwenye blockchain ambao sasa zile nodes, zile kompyuta ambazo zinatakiwa ziparticipate kwenye kuvalidate hiyo taarifa iweze kuhifadhiwa kwenye blockchain, kuna kuwa na information ambazo zinakuwa delivered. Kwa mfano ukiangalia kwenye Byzantine Fault Tolerance ni kwamba taarifa ikitolewa inategemea makubaliano kwamba kama moja ya tatu yani kama zaidi ya moja ya, yani kwamba kama moja ya tatu wamekataa, alafu yani kama watatu wamezidi kati ya wanne, kwamba labda tunasema kuna nodes ziko nne, kwa sababu ratio yake ni 1 over 3. So if 3 agreed out of 4 na mmoja akakataa, manake haiwezi kuaffect shughuli za blockchain husika. That means Byzantine Fault Tolerance imedesigniwa kuendelea kufanya kazi whether kuna malicious information zinaingia au kuna kompyuta nyingine hazifanyi kazi kwenye validation, lakini kama ni ratio ya 1 over 3 inakuwa inaweza kuagree with the consensus, then that means the information or the process will continue as it was supposed to work. Lakini FBA, Federated Byzantine Association, yenyewe kidogo inakuwa iko a little centralized kwa sababu information inatakiwa zitoke kutoka kwenye trusted nodes, alafu hizi nodes nyingine ndio ziweze kufanyaje kutoa taarifa. So unakuta kwenye Stellar Consensus Protocol ni kwamba kunakuwa na slices ambazo zinatakiwa zikubaliane kwamba okay, kuna taarifa imetolewa. Baada ya pale inatakiwa kompyuta ziweze kufanya agreement ya ile taarifa kwamba okay, kuna request ya kutuma labda Stellar kadhaa kwenda kwa mtu mwingine. So lazima kama kuna nodes nne, tatu zikubali kwamba hii transaction iko sawa, ndio iweze kufanikiwa ile transaction. Kama itakuwa chini hapo, manake ile transaction haitafanikiwa. Hiyo ndo maana, ndo namna ambavyo Stellar Consensus Protocol inavyokuwa inafanya kazi. So tukirudi sasa kwenye upande wa PI Network ambao wana claim ambao saizi so far wana community members if not less than 60 million.
Ukiangalia wao wanasema kwamba unafanya mining kwa kutap button iliyoandikwa mine. Sasa tukirudi kwenye consensus yao ambao wanaitumia ambayo ni Stellar Consensus Protocol. Is it enough just to tap like this? Una tap ukiwa umeagree, kwa sababu kumbuka Stellar Consensus Protocol inakuwa inategemea agreement ya nodes kwenye transaction au kwenye taarifa ambayo imekuja, ili iweze kuwa validated lazima iende kwa ratio ya 1 ya 3, kwamba kama kuna nodes nne basi at least tatu ziseme ndio, then inayobakia inaweza ikapuuziwa, whether kama ilikuwa on au kama imeamua kuleta malicious information au whatever, kama ilikuwa iko off, lakini kama it's 1 over 3 ratio, basi hiyo information itakuwa validated na itaendelea. Sasa tukirudi kwenye uhalisia wa kutap tap tap kwenye ile button ya kumine kama ndo na mine, the issue is kama ambavyo nilielezea kwenye xHamster Kombat, kwenye Notcoin, the same applied kwenye Pi Network. Ile art ya wewe kubonyeza bonyeza kwenye simu pale, you are not mining. Okay? Kwa sababu kumine au kuvalidate taarifa ili uweze kupewa token zako, that means you have to validate a certain information which is real, ambayo inakubaliana na watu wengine wote ambao wana nodes zinazofanya validation ya hiyo network at least kwenye ratio ya 1 ya 3 ndo iweze kuwa agreed, then ile node ambayo imetoa taarifa inaweza kuwa rewarded. Sasa wewe unavyoenda kumtap tap pale una agree kitu gani? So in a bigger perspective or in a reality perspective, ile term mining imetumika zaidi kama tactic ya kumarket na kuleta engagement pamoja na kudrive traffic kwa watumiaji, kwa sababu urahisi wa mtu kumwambia bwana, unaweza kuchukua simu kama una tap tap tu hivi, it's very simple, mtu yote anaweza kufanya hata kama ambaye haelewi. Lakini just know kwamba validators ni wale watu ambao wanajua nini kinachotakiwa kihakikiwe ili kuweze kurekodiwa katika mfumo wa blockchain husika, ndio waweze kuwa rewarded. Lakini kama haujui kitu, you cannot be a validator. You need to know what are you validating, kwa sababu validating pake maana yake una vote ku agree with whatever that has came on the network to say if it is true or it is not true. Kwa mfano mimi nikawa na Ethereum nikazituma kwenye address ya Stellar, itaenda kwa conflict kwa sababu jinsi Ethereum ilivyotengenezwa na protocol yake kwenye Ethereum blockchain ni tofauti na Stellar. So ule muamala ukienda, nodes nyingi zitaukataa kwa sababu unakuwa haupo compatible na blockchain husika. That means nyingi zitasema no, ile transaction haita validatiwa. Kama itakuwa ni sahihi kwamba ni token hii ambayo imejengwa katika network husika, then kama networks nyingi zita validate, that means ile transaction itaenda kufikia sehemu ambayo inatakiwa. So hii art ya sisi ya watu kumine na kubonyeza, usije ukajichukulia kama una mine kweli. No, kinachofanyika pale ni kudrive traffic na kupata community engagement, ambao kwa namna moja au nyingine the biggest business of the essential nowadays ni traffic driving, ambapo sasa kupitia kudrive traffic hiyo unaweza ukafanya advertisement, ukauza hiyo traffic kwa advertisers na watu wakaweza kufanya matangazo yao kupitia nyinyi, kwa sababu mnaonekana kabisa ni wale watu ambao mko active, ambao mko active, yani kwamba mpo, kwamba hata mtu akienda kwenye kwamba okay, you have a traffic of how many people, anasema I have traffic of 60 million, so how would I know? So ile unavyo tap tap, manake unathibitisha kwamba wewe uko active na unaona nini kinachoendelea. So hata kama akirusha tangazo muda ule, una uwezo wa kuliona ukalipuuzia au ukalifanya, lakini kuliona lazima utaliona. The same applied ambacho kinafanyika kwa Hamster Kombat, the same applied kilichofanyika kwenye Notcoin. Ile unavyo tap tap pale ni kwamba kinachofanyika pale ni kudrive traffic ili waweze kupata pesa za matangazo kwa kuuza hiyo traffic kwa watu wanaotaka kuadvertise biashara zao tofauti tofauti. So there is nothing like tapping tapping as a technical algorithm ya kufanya mining ya sarafu yoyote ile. Rather it's a technique that is used for marketing to attract and to drive traffic ili iweze kuhakikisha kwamba mnapata engagement, then wao wanakuwa na uwezo wa kuuza traffic kwa advertisers. That is number one that I think we can explain on the first part ya kwenye kutap tap. Kitu cha pili, tukirudi kwenye swala zima la tokenomics, kwamba tokenomics we are talking about the balancing ya number ya coins ambazo zipo kwenye market with respect to the value. So one of the very biggest misunderstanding ambayo ina exist sasa hivi ni kuhusu thamani ya Pi Network token au tocoin, I don't know whatever. Kwanza kabisa lazima tujue Pi Network ni project ambayo iko under development.
It has never been said anywhere, even with the developers, kwamba ni project ambayo imekamilika, kwamba unaweza ukachukua labda token zako ukaenda kununua kitu fulani. Or it has never been listed to any of the exchange, although kuna watu wanasema mbona imelistiwa Huobi. I will explain about that. Nimefanya research ya kila kitu. Kwa hiyo Pi ni crypto ambayo bado ipo kwenye developmental stage, na nadhani wameshafanya marekebisho ya white paper two times, ya 2019 na ya 2021 if I'm not mistaken, lakini so far ni project ambayo bado haiko live. Sasa kwenye white paper yao ya pili walisema wana total capitalization, total capping ya Pi Networks bilioni 100, ambapo katika hizo token bilioni 100, asilimia 80 zitaenda kwa watu, asilimia 20 zitabaki kwa developers. Now coming into the value of the Pi Network token, kwanza kabisa there is no really value that rather than speculation and thoughts, na ndio maana sasa kwenye project kama hii huwezi ukaanza kumguarantee mtu kwamba itakuwa hivi. There is no guarantee kwa sababu it's not even live, it's not even guaranteed kwamba itakuja kusucceed kwa sababu it's still under development. Na hivyo basi tukirudi kwenye swala la value, nimeona watu kadhaa ambao wamekuja hapa ofisini wanasema Pi moja ni dola 314,000 and all that. Come to think, tuseme probably hizo Pi zote bilioni 100 hazijaingizwa sokoni. Fine. Saa hizi kuna watumiaji around milioni 60. I don't know wanaomiliki token ni wangapi, lakini hata tukisema kwamba kila mmoja awe anamiliki Pi 10, mfano Pi 10 mara milioni 60 unapata Pi milioni 600, si ndio? Milioni 600 ukizidisha mara dola 314,000 automatically unapata zaidi ya trilioni, dola trilioni zaidi ya 30. Sasa dola trilioni 30, it's something that is impossible to exist kwenye capitalization ya project fund ambayo ni mpya. Kwa sababu gani? Bear in mind kwamba thamani ya sarafu digitali si kwamba inatolewaga from nowhere inaletwa kwako. No, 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 no. Thamani ya sarafu digitali ni kama tu tunavyokuwa tunaona hizi shares zilivyo. Share inakuwa haina thamani, ila ina depend on how much money is circulating in the given company, ndo reflection yake inakuwa kwenye shares. So the same applied inatokea kwenye sarafu digitali. Unajua the logic of the price of an asset kama nilivyosema inategemea liquidity and how many assets are there. And the logic or the principal logic ambayo inakuwa inasimama pale ni supply versus demand. Okay? Kwa sababu demand ndio itakayo determine liquidity ambayo inaingia ndani, lakini supply ndio itakayo determine assets ambazo zitakuwa available kwenye market. Sasa one thing ambacho watu wengi nadhani wana mislead au wanakuwa wanakosea ni kwamba wanafikia labda pesa ambazo zipo kwenye sarafu digitali zinaprintiwa sehemu nyingine na kwenye records zinajitegemea, lakini pesa ambazo zipo kwenye stocks ni nyingine, kwenye gold ni nyingine, etc etc. Listen, pesa ni pesa tu zilizopo. Yani it does not mean kwamba kuna pesa ambazo zimeprintiwa kwa ajili ya crypto, no. Only thing that happens ni kwamba unakuta labda kama kuna venture mpya imetokea, investors they tend to take their money from somewhere to another place where they think it's going to be profitable. Yani kwamba kwa mfano unakuta labda bonds labda zina yield kidogo, mtu anatoa hela kutoka kwenye bonds anapeleka kwenye stocks. Stocks has perform vizuri, anatoa kwenye stocks anapeleka kwenye crypto. Sijui crypto has perform vizuri, anatoa kwenye crypto zinaenda sehemu fulani. Ndio maana unakuta kipindi ambacho watu wanafanya sales zaidi, huku pesa inapungua, lakini kuna sehemu zitaenda kuongezeka kwa sababu pesa ni zile zile. So there is no way leo hii Pi iwe na capitalization ambayo inazidi gold. That is not possible. Hizo pesa zinatoka sehemu gani? Kwa sababu kama itakuwa hivyo, manake lazima kuna market, lazima capitalization yake ipungue. So logically it does not make sense. Sana sana hapo tutakuwa tunaota, kwa sababu as I said, the main source ya income sasa hivi kwa project, kwa mfano Xhamster, Kombat pamoja na hizi sijui Pi na nini, ni ku drive traffic. Whether watakwambia utap mara moja au utap tap mara nyingi, is still the same kwamba wanataka ku drive traffic. Sasa ku drive traffic, of course it's not like high generate revenue kwa sababu wanauza traffic kwa advertisers, lakini is it enough kukufanya iwe na worth of that amount ambayo inakuwa mentioned? The answer is hell no. Kwa hiyo ile essence ya watu kuthibitisha au kuguarantee kwamba itakuwa na thamani hii, na wakati hata project developers wenyewe hawajaongea hicho kitu na it's still under development, that is like unajipotezea muda, au kwa maana nyingine unajipa matumaini ambayo sio ya kweli.
I'm not saying it's not going to succeed. I'm not saying pia haita succeed au ita succeed. Ninachokisemea mimi ni kwamba it's still under development, so there is no guarantee kwamba ita succeed. And what I'm going against ni hiyo value ya kusema kwamba Pi moja si dola 300,000. That is totally impossible and it's not existing, kwa sababu logically it does not make sense. Mtu mwingine atasema kwamba maybe hata Bitcoin ilianzaga hivyo hivyo and all that. Listen, go and read well. Wakati Bitcoin inakuwa introduced kwenye forum ya Cypherpunk mailing list mwaka 2009, 2008, Satoshi Nakamoto aliandika ile andiko lake, kwa sababu kumbuka idea ya Bitcoin si kwamba ilikuja at once. Kumbuka kina David Chaum walifanya, kina Dai Wei walifanya, kina Nick Szabo. Kwa hiyo zile idea zilikuja kwa sababu kulikuwa kuna project kama Bimani, eCash, Zcash zilikuja hazikufanikiwa, nyingine hazikuwa implemented, then mawazo yake yakaja kusanywa, then the final writing ambayo ilikuwa ika make sense kutoka kwa Satoshi Nakamoto ndio ika bring about the startup of the industry in the real world. Lakini trials zilikuwa tayari zipo. Kasome hiyo forum ya Cypherpunk mailing list, utaona how people were used to work. Sasa ukiangalia kabla Bitcoin haijawa na thamani, only Bitcoin milioni 1 kama na laki nane kama sijakosea, laki sita themanini au laki nane ndo zilikuwa ziko mined. Sasa kipindi kile kulikuwa wapo katika testing, ndio unaona kulikuwa kuna errors zilitokea. Kwa mfano value overflow, mtu alituma Bitcoin bilioni 92 two times zikakubali. Kwa hiyo kulikuwa na value overflow factor ilikuwa haijawekwa kuzuia pale kwenye blockchain. Kwa hiyo baada ya kusort hizo changamoto zote ndo waka release for the first time kama asset ya kuwa traded, baada ya kampuni ya New Liberty Standard kuset price, ambapo walifanya evaluation mwaka 2009 kwamba Bitcoin moja iwe sawa sawa na, I mean, dola moja ilikuwa sawa sawa na Bitcoin 1309 ambayo ilikuwa ni sawa sawa na Bitcoin moja ni sawa na dola 0.00076, which came from the formula ambayo ilikuwa ni sawa sawa price ya Bitcoin ni sawa sawa na Bitcoin ilizokuwa mine gawanya kwa gharama ya umeme ambayo imetumika kwenye kumine kutokana na structure ambayo inatumika kwenye kumine Bitcoins. Na kumbuka katika hizo Bitcoin milioni moja na laki ngapi, Bitcoin milioni 1 karibu zote bado zipo kwenye address ya Satoshi Nakamoto, ziko pale mpaka leo ninavyoongea, hazikuuzwa. Kwa hiyo unakuta walijaribu kutengeneza kitu kinachoitwa price kuzuia devaluation ya Bitcoin. Hawakutaka kuziingiza zile Bitcoin sokoni waziuze, wakati zilikuwa zimeingia kipindi ambacho kabla hazijafanyiwa sales au hazijanunuliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho natakiwa kuwe makini unapokuwa unafanya labda guarantee statements kwa watu, kwa sababu sometimes unaweza kumislead watu simply because wewe umeenda kwa emotions lakini hujaenda kwa kuangalia logic. Mtu mwingine anaweza kaja akasema kwamba mbona kama Pi imekuwa listed Huobi na exchange nyingine. Look, kilicholistiwa kwenye Huobi na exchange nyingine ambayo unazijua wewe kinaitwa ni IOU, yani IOU au kwa kirefu yake IOU token au synthetic token. Ni token ambazo zinatengenezwa lengo lake likiwa ni kupredict future ya token fulani ambayo bado haijaingia sokoni au haijawa kwenye major exchanges au haijawa tradable yet, lakini kutokana labda na speculation ya demand na community ambavyo ina engage, wanaweka kama token fulani ya kutrade future, kuclaim kwamba itakavyokuja ile yenyewe real wataireplace. Sasa IOU token mara nyingi, kwa mfano ukiangalia hata wakati wameilist Huobi, Pi wenyewe walikataa kwamba hatujalist token yetu sehemu yoyote ile. So kama nyinyi mnachukua mkipata hasara it's on you, kwa sababu project yetu sisi bado iko under development. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wengi sana huwa hatupendi kufanya research kwenye real application, I mean kwenye real source za kitu husika. Kwa mfano Pi wana page yao, lakini ukienda kwenye page yao there is nothing ambacho watu wengi wanakifanya huku nje ambacho wao kule wamekihakiki kwamba hiki tayari tunakifanya, hiki tunakifanya. Kwa watu wanafanya on their own emotions and will, but reality it's not like that. Kwa hiyo hii IOU token si kwamba ni Pi yenyewe, no, it's not a real Pi token. Rather it's a synthetic token ambayo wana claim ku trade future ya Pi token, na haijafanyika kwenye Pi peke yake. Na kinachotokea ni kwamba in case ikitokea Pi ika succeed kuwa launched in a real environment, kwa hiyo kama ikitokea Pi inakuwa na thamani kubwa kuliko IOU token ya Pi, maana yake tayari unakuwa umepata faida. Kama ikiwa imelaunchiwa ikiwa na thamani ya chini, maana yake utakuwa umepata hasara. Na kama ikitokea ina thamani kubwa zaidi kuliko IOU token, maana yake inafanya kitu kinaitwa refund, kwa sababu hawataweza kupatia hiyo pesa yote. Lakini at the same time Kama ikitokea imeshuka kupita kiasi, then hiyo inakuwa imekula hasara kwako. Although in a very small case of scenario huwa wanafanyaga negotiation kati ya wale walionunua hiyo IOU token pamoja na wale walio initiate hicho kitu, regarding au depends on the agreement ambayo ilikuwa settled mara ya kwanza wakati wana introduce hicho kitu. Lakini the bad thing ni kwamba watu wengi huwa wanapenda kufanya hivi vitu based on their speculation, no, not speculation per se, on their emotions. Kwamba mtu akisikia hivi akisikia hivi anakuwa anapenda ile taarifa ibakie hivyo, kwa sababu akienda kufanya research akisikia ukweli anaona kama ukweli unamdisappoint, kwa anakuwa emotional. Hapana, hiyo kitu haiko hivyo. It's not like that, kwa sababu it's not about me, it's not about you, it's about the reality. Kwa sababu issue ya cryptocurrency economically is not about democracy, it's about the reality of the logic. Na ndio maana nakuta meme ni token ambazo huwa zinakuwaga zina demokrasia ya trend, kwa sababu huwa thamani yake ina perform kutokana na trend na engagement ya muda husika, regardless kama watu watakuwa wengi kiasi gani. Lakini kwa sababu meme token nyingi tokenomics yake inakuwa ni mbovu, baada ya muda fulani lazima zitafanyaje? Zitaenda chini. Kwa mfano nilikuwa nasoma juzi top 10 ya meme tokens zote tokea zimefika all time high zote zimeshuka at least asilimia 63 ya bei yake ya all time high. Unaweza kuona performance ilivyo mbaya. Sasa hii yote inakuja kwa sababu zile token hazinaga mechanism ya kugenerate revenue apart from buys and sales za watu kutokana na trend ya muda husika. Sasa kwenye logic ya kuwekeza kwenye biashara ambayo itafanya vizuri kwa muda mrefu, huwezi ukaenda kwa mihemko ya watu wengi. You need to go and see the logic. Na kitu ambacho kinawatesa watu wengi ni kuweza kuangalia reality of the price of the asset. Nini kinafanya hii asset iwe na price fulani? Kwa mfano mtu mwingine alinikutana naye akaniambia Shiba itakuja kufika $1, yani ninaamini. It's not possible. The way it is right now, it's not possible. Shiba ina mlundiko wa token ya supply zaidi ya trilioni 500. So ikifika $1 manake Shiba iwe na capitalization ya dola trilioni 500. It's not possible. Hiyo pesa inatoka wapi? The money that have been invested in crypto, they are same money that people put in the banks, buy stocks, buy bonds etc. Ni pesa zile zile zinatoka huku zinahamia huku zinahamia huku zinahamia huku. Ila industry ambayo itakuwa ina mvuto kwa watu wengi, ndio watu wanapeleka pesa kwa sababu kila mtu anataka pesa, anataka faida kama investor. Kwa hiyo at the end of the day, it's all about the logic behind the project. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimesema kwamba hata hii ya kutap tap, kuna hizi games za Hamster Kombat mwenyewe unatap kila wakati, Pi sio unatap mara moja kwa masaa 24, regardless. Pale kinachofanyika ni kudrive traffic kwa ajili ya kusell, kuwauzia ma advertisers, kwa sababu that is the only way they can make money. Leo hii unaweza kuona watu wanaangalia mpira, kwa mfano vilabu vya mpira, si kwamba wanapata faida kwenye kununua na kuuza wachezaji. No, wanachokitaka wao ni kuvutia watu wengi waitazame ile timu inapocheza na timu fulani. Kwa hiyo wanapokuwa wanacheza pale, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaangalia, mtu akiweka tangazo lake pale linafikiwa kwa watu wengi. Kwa hiyo ndio maana wanapata matangazo mengi nini, watu wanajua sasa tukiweka tangazo kwenye mechi ya Madrid na Barcelona hapo tutauza sana, yani watu wataona, hata kama kuna wengine hawatataka, lakini unakuta dunia labda watu bilioni labda hata bilioni 1 au milioni sijui mia ngapi wanaangalia ile mechi siku hiyo, lazima tangazo lako litafika. Kwa hiyo the essence is the same. Ndio maana mimi kila siku nasema watu tunatakiwa tujue the essence ya kubring blockchain kwenye industry ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kupromote privacy na security. It's not about changing the idea of the business. Na ndio maana mtu anapoenda kuelezea biashara anasema kwamba kwenye biashara za hii biashara imejengwa katika blockchain. Kujengwa kwenye blockchain is not an issue kwa sababu kwenye pillar ya blockchain ya tatu ya security kwa mfano, security inayozungumziwa pale si kwamba biashara ikijengwa kwenye mfumo wa blockchain inakuwa same in terms of profit. No, that is not true. Business inaweza ikajengwa kwenye blockchain na still ikawa ni mbaya au ikawa ni scam. Lakini the security we are talking about ni kwamba taarifa zilizorekodiwa katika mfumo wa blockchain kwa project yoyote ambayo imejengwa kwenye blockchain, kama ikitokea zimesharekodiwa, there is no way zinaweza zikabadilishwa au kufutwa. That is the security we are talking about. Lakini we are not taking security in terms of profitability. No, hapana. Hapo unakuwa umefanya umeidefine security katika term ambayo si sahihi. Kwa hiyo that was it, ladies and gentlemen. Niliona basi kwa namna moja au nyingine, of course kuna vitu vingi vya kushare na kuweza kuvichimbua kupitia hii project ili uweze kuwa na matarajio ambayo yako sahihi kuliko kuwa na kujiwekea matarajio ambayo si ya kweli. Lakini nenda kwenye logic, soma hivi vitu, si kwamba mimi nimevitoa kichwani. Go and read. Unasoma tu. Kwa mfano mimi hapa ukiniuliza kitu fulani kama sikielewi, naenda nasoma kwa sababu najua nafanya reference sehemu gani, nimeshapata foundation understanding ya hivi vitu. Kwa hiyo ni rahisi mimi kuweza kusoma. Kwa hiyo ninachokiongea ni kitu ambacho kipo.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia ukiweza kudedicate muda, kama unapenda kweli hizi biashara za cryptocurrencies, ni vizuri ukatake trouble kuweza kuelewa at least foundational understanding au foundation knowledge ya blockchain na cryptocurrencies, ndio uweze kujua hizi project nyingine zinakujaje na potential yake inakaa sehemu gani. Lakini all in all, ulikuwa na mimi Anthony Mlelwa, wengi wanaita Tris Magno. Kutokana na maswali yenu mengi, nikaona basi nitoe hata review yangu fupi kuhusiana na hii project ya PI Network, na bila shaka kwa namna moja au nyingine itakuwa imekusaidia ili uweze kujua ni nini ambacho utakuwa unakiamua. And bear in mind, siko hapa kukuambia kwamba usitap, usimaini coin yako ya Pi au whatever, ila nimeongea uhalisia kutokana na kile ambacho nakielewa kutokana na logic ambazo zina exist kwenye ulimwengu wa sarafu digitali. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Dienacademy. Mimi ni Anthony Mlelwa, tukutane tena wakati mwingine. Ciao.